Nikwambie, hivi ndio watu huibiwa simu Nairobi. Nataka watu wa wale wametoka Ucha, ukifika Nairobi, hivi ndio utaibiwa simu. So mimi hebu nikupitie story yangu. Si niko na mteja pale, nimetoka Eastlands. Nilikuwa na mteja pale Githurai. So nikaona nimechelewa. Nikaona ile kitu poa nichukue Uber kwa sababu itakuwa fast. Kwa sababu ya matatu kwenda shukisha mbeba, shukisha mbeba. So nikachukua Uber. Ndio huyo mimi mpaka Githurai. Nilikuwa na mteja. So nikamalizana na client, kumalizana na client nikaona kwa sababu niko na mteja mwingine pale Kencom, hebu nichukue mati za Githurai. So ndio huo mimi 45 kaingia mati ya Githurai, nikapanda nikapanda nayo mpaka Tao. Kupika pale Riverside tukapata kajam kameshikana hivi. So mimi nikashuka. Kushuka nikasema nipande miguu nipitie OTC hivyo nipande hivyo mpaka Kencom. Kufika hapa kushuka mat hapo hapa Riverside. Hapo nikashuka. So nikipanda hivi kama naenda OTC, nikipanda hivyo nikapatana na mama. Mama ambaye ni aged hivi. So huyo mama akaniambia, kijana yangu, naomba unisaidie na simu yako unifrashie kwa sababu nimefika saa hii Nairobi na mtoto wangu alikuwa ameniambia ataningojea hapa OTC, lakini nimejaribu kupiga simu yake, simu yake sijui ni nini ama alinipea namba ambayo haingii. So sinifurashie yeye anipigie hata kwa sababu hata simu yangu imeisha credit. Mimi nikaona nisaidie shosho na simu. So nikamfurashia, sikumpatia kwa sababu hii ni Kanairo. Nikachukua simu yangu nikaflash ile namba alinionyesha kwa katuru yake. Kupiga simu ikaingia. Kuingia si nikakata. So ule jamaa mtoto wake aka call back. So wakati ali call back, sikuwa na budi nikapatia shosho simu yangu ili areceive kuongea na mtoto wake. So kumpatia simu wakaongea wakaongea wakaongea, na akasema amefika hapa karibu na OTC pahali na huyo kijana hiyo simu anatumia, ananiambia ako Riverside anaelekea OT, tuko karibu na OTC na ulikuwa umeniambia ningojee OTC. So after wakaongea, so after amemaliza kuongea akafinya, nikamwambia hebu nifinye kwa sababu amemaliza kuongea azime. Shosho nikamuitisha simu yangu, instead nipatie simu yangu aliniwekea kofi. Si nikashindwa na ni simu yangu sasa tena unaniuliza nini? Akaniambia ulinipatilia simu wapi? Mimi nikamwambia si simu nimekusaidia saa hii. Kwa sababu kuna watu walikuwa wanapita pita hapo wakasikia tukibishana shosho. Sasa nikaanza kupatwa na mahasira kwa sababu nimesaidia shosho vizuri na ameanza mambo yake. Hebu nikwambie, within 3 minutes nilikuwa nimezingirwa na wanaume kama saba. Wakauliza nini unasumbua shosho? Shosho akasema huyu kijana anataka kuniibia simu na ndio hii nimeshika. Kwenda kujitetea simu ni yangu. Shosho akaleta shida akasema simu ni yake. Vijana kwa kijana wa kwanza ndio huyo ameniwekelea kofi. Kijana wa pili ndio hiyo amenipiga teke akiniambia kwa nini nataka kuimbia shosho. Brother, hii Kanairo kutoka hiyo siku mimi kutoka hapo nilitoka bila simu na nilikuwa nimesaidia shosho na simu yangu ikaenda ikaenda na ikaenda. Kumbe nikakuja kujua wale walikuwa wanasema wafurashiwe simu walikuwa upande ule mwingine wa Riverside. Kumbe wanakuanga na connection. Brother, hii Kanairo, kaa na simu yako, hata ukipata shosho mzee, hata ukipata kuka mzee, wewe kama kaa na simu yako. Brother, hiyo ndio story yangu. Simu yangu ilienda hivyo. Episode 2 ya kuibiwa simu Nairobi, hii Kanairo si inakuja.